Kuangalia miziki ya bongo freva. Wewe jitetee kwa kadiri utakavyojitetea. Kila mziki una roho nyuma yake. Hebu sema kila mziki una roho nyuma yake. Daudi alipiga mziki, mapepo yakatoka ndani ya Sauli. Huko mziki unapigwa, mapepo yanaingia ndani ya Sauli. Kwa hiyo usiseme tu nasikiliza mziki mzuri, najifunza kodi. Utajifunza kodi na pepo utabeba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hamna mziki neutral. Mziki siku zote unabeba roho ya yule anaoupiga. Mziki wa Daudi ulikuwa haujapakwa mafuta. Daudi ndio alikuwa amepakwa mafuta. Pakwa mafuta, alipopiga mziki, mziki wake ukawa na mafuta. Mwimbaji aliyepakwa mafuta akiimba, ndipo uimbaji wake unakuwa na upako. Huwezi ukaniambia unamsikiliza mtu ambaye hajaokoka, hana Roho Mtakatifu, alafu unasema nasikiliza mziki tu. Maana pastor, mziki ni sanaa, nakubali. Mziki ni sanaa, ndio. Lakini ni sanaa ambayo inabeba roho ya mpigaji wa ule mziki. Bwana Yesu asifiwe. Unasema mimi nitasikiliza tu mziki huko najifunika na damu ya Yesu. Kwa andiko lipi kaka? Kwa andiko lipi dada? Labda tu uvae nguo nyekundu kama Vivi uamini kwamba umefunikwa na damu ya Yesu, lakini ni nguo nyekundu tu, sio damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna vitu vimeandikwa, ni maandiko, inabidi Roho Mtakatifu akusaidie uone. Wakati Elisha alipoitwa na Yehoshafat kutabiri, hakuwa anasikia mafuta ya kutabiri. Akasema nileteeni mpiga kinanda. Kwenye Kiingereza hatumii neno mpiga kinanda, anatumia neno mpiga muziki aliyepakwa mafuta, minstrel. Bwana Yesu asifiwe. Alipoanza kupiga tu, mkono wa Bwana ukaachiliwa. Kama mwanamuziki anaweza akapiga, mkono wa Bwana ukaachiliwa, uwe na uhakika mwanamuziki anaweza akapiga na mkono wa shetani ukaachiliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana unaona kwenye zile rock concerts za Ulaya, kuna mahali inafika kwenye ile rock concert watu wanaanza kupagawa mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Na yale mapepo wanayopagawa ndio yanawasukuma wavae wanavovaa. Kata kei. Bwana Yesu asifiwe. Kama uweze kusema amen, sema tu ouch. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo lazima tujue kwamba muziki unabeba roho. Biblia inasema kwamba yeye ni mtakatifu aketie juu ya sifa za Israel. Anayesifiwa kwenye muziki na uimbaji ndiye anayekuja kwenye muziki. Pamoja na kwamba watu waliokoka siku hizi wamekuwa wa kisasa kiasi kwamba wanasema hivi muziki wa kimungu ndio upi? Muziki wa kimungu ni muziki ambao unapigwa na watu wa Mungu, sio kwamba ni rock au reggae au Rock, reggae, sijui rhythm and blues, sijui funky, zikipigwa na watu wa Mungu zinakuwa zina roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Muziki kama muziki hauwezi kubeba roho. Unabeba roho ya mpigaji. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tuwe makini, tuwe makini. Mgeukie jirani yako mwambie kuwa makini.